Kwa niaba ya wenzangu wa sekta ya afya, viongozi na watumishi wa sekta ya afya, nitumie jukwaa hili kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuibeba sekta ya afya. Sekta ya afya iko ndani ya moyo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na uzuri wa sekta ya afya, tunabebwa na namba. Namba zinaongea, namba zinatubeba. Kwa hiyo tumeona uwekezaji mkubwa, kwa sababu kwenye nguzo kuu za utoaji wa huduma za afya katika nchi yote duniani tunaangalia mambo makubwa kama matano au 10. Jambo la kwanza ni miundombinu. Je, wananchi wanapo sehemu ya kwenda kupata huduma za afya? Tumeona ongezeko la vituo vya kutoa huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati hadi taifa. Na hili maana yake ni nini, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wageni waalikwa, mabibi na mabwana? Ni kwamba tumesogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi kama tunavyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. WHO anatutaka ifikapo mwaka 2030 angalau asilimia 95 ya wananchi wapate huduma za afya ndani ya kilomita 5. Sisi tumeongeza vituo vya afya ambavyo tumeviona kutoka 8549 mpaka 9610 katika kipindi cha miaka mitatu. Limetuwezesha kuhakikisha sasa asilimia 80 ya Watanzania wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5. Kwa hiyo bado kuna kazi ya kufanya ili tuweze kufikia lengo la WHO ambalo tunatakiwa tufike asilimia 95. Lakini pasi na shaka hatuna wasiwasi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Chini ya Rais Samia na wewe na makamu wa rais na viongozi wetu, lengo hili tutaweza kulifikia.